Diamond Platnumz yupo jijini Kigali, Rwanda, ambako ameenda kuzindua bidhaa zake ikiwemo Diamond Karanga pamoja na perfume za Chibu. Lakini kabla ya uzinduzi huo, yani kuongea na waandishi wa habari, alipita katika kituo cha kulelea watoto ambao wana upofu, wamezaliwa na upofu, kiitwacho Jordan Foundation. So ametumia Instagram kushare video kadhaa zikimuonyesha akiwa na watoto hao na akiongea na uongozi wa foundation hiyo kuhusu kile ambacho kinafanyika pale, na unajua introduction, hapa tunafanya hiki, tunafanya kile. Ameandika katika Instagram mapema leo baada ya kuwasili Kigali, Rwanda: "Nilipata fursa ya kutembelea kituo kinachoelelea watoto wanaozaliwa na upofu cha Jordan Foundation, kikianzishwa na mama aliyezaa mtoto kipofu aitwaye Jordan. Baada ya kukosa matibabu, aliamua kuanzisha kituo cha kusaidia watoto wengine vipofu kutoka familia maskini. Baada ya mazungumzo marefu na walezi, nimegundua kuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo zinakikabili kituo hiki. Kama mzazi, najitolea kidogo nilichonacho kusaidia matibabu ya watoto hawa pindi bima zao zinaposhindwa kutosheleza matibabu yao ya ziada. Mchango wangu utakuwa wa mwaka mzima, na kwa mtu mwingine yeyote, pamoja tunaweza kuwasaidia watoto hawa kwa kuchanga kidogo tulichonacho. Tafadhali msisite kuwasiliana na kukutana na uongozi wa Jordan Foundation." Hiki ndicho amekiandika Diamond katika ukurasa wake wa Instagram. Alienda pale na magari mengi sana meusi na bodyguard wawili wengine, ukiachilia mbali Mwarabu Fighter ambaye amekuwa naye muda wote. Kulikuwa kuna extra bodyguards ambao walimsindikiza katika kituo hicho ambao wanatembea naye sehemu zote. Pia ameambatana na mameneja wake wote wawili, Babu Tale pamoja na Salam, wote wako huko. Kwa hiyo amekwenda kwa minajili ya kuzindua bidhaa zake rasmi Rwanda, ambapo ana mashabiki wengi pia, karanga zake za Diamond pamoja na perfume yake ya Chibu. Achievement kubwa sana kwake, na anaonekana kwamba mwaka huu anazidi kutanua zaidi matawi yake katika biashara. Mengi amepanga kuzindua mwaka huu, ikiwemo redio pamoja na TV yake ya Wasafi. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.